Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Taassubu Almadhhabiyu wa atharuhu li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allahu ta'ala, na darsa ambayo ilikuwa tumemaliza, tumefika katika ukurasa nambari 16, na leo tunaendelea katika sehemu inayosema wahakadha, na namna kama hivi, ahlu tahqiqi wal insaf min atba'i al-a'immati ba'dahum, ndivyo ambavyo walivyokuwa watu wenye kuhakikisha mambo, wal insaf, na watu ambao wenye kufanya insaf, wenye kufanya wema, min atba'i al-a'imma, katika wale wafuasi wa maimamu, ba'dahum, baada yao, kanu yuftuna bil hadith, walikuwa wao wakitoa fatwa bil hadith, kwa kutumia hadithi, wayamaluna bihi, na wakifanyia kazi hadithi hiyo. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi muqaddimati al-Majmu'i, katika utangulizi wa kitabu al-Majmu' katika juzuu ya kwanza ukurasa 104. Na al-Majmu' ni kitabu ambacho al-Imam an-Nawawi amesherehesha, ni sherehe ya kitabu Al-Muhadhab cha al-Imam Ash-Shirazi, Abu Ishaq Ash-Shirazi, ambacho kina juzuu mbili Al-Muhadhab. Amekuja al-Imam an-Nawawi amekisherehesha kitabu hicho, na hicho kitabu kipo zaidi katika madhhabu ya Kishafi. Al-Imam an-Nawawi amekisherehesha kitabu hicho kikafikia takriban kama juzuu 22, 23, 24, inategemea na chapa ya kitabu, lakini hazipungui 20 kuelekea mbele. Kwa hiyo katika kitabu hicho kenda katika utangulizi wake al-Imam Nawawi kuna maneno ameyaweka. Amesema al-Imam Nawawi alayhi rahmatun min Allah, kana jama'atun min mutaqaddimi ashabina, walikuwa kundi katika wale ambao waliotangulia katika watu wetu, kwa maana katika watu wa madhhabi ya Kishafi. Idha ra'au mas'alatan, watakapoona mas'ala yoyote yale, fiha hadithun, ndani yake kwamba katika mas'ala hayo kuna hadithi ndiyo ambayo inategemea au masala hayo inategemea hadithi hiyo. Wa madhhabu Shafi'i, na madhhabu ya Imamu Shafi, khilafuhu, ni kinyume na hadithi hiyo. Amilu bil hadith, basi wao hufanyia kazi ile hadithi. Amilu bil hadith, wao hufanyia kazi ile hadithi na wanaacha kufanyia kazi ile kauli ya al-Imamu miongoni mwa maimamu wa madhhabu. Wa aftau bihi qailin, na huwa wanatoa fatwa kwa hadithi hiyo, qailina, hali ya kuwa ni wenye kusema madhhabu Shafi'i, madhhabu ya al-Imamu Shafi, ma wafaqa al-haditha, ni yale ambayo walikuwa wamewafikiana na hadithi. Kwa hiyo kauli ya al-Imamu Shafi ambayo ilikwenda kinyume na hadithi hii inakuwa sio kauli ya al-Imamu Shafi, bali kauli ya al-Imamu Shafi ni ile ambayo iliyokuwa imewafikiana na hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wa mimman hukiya anhu, al-Imamu Nawawi akaendelea kusema, na miongoni mwa wale ambao panasimuliwa kutoka kwa wao, annahu afta bil hadith min ashabina, ambao wao wametoa fatwa kwa kutumia hadithi katika watu wetu, wakaacha kauli ya madhehebu ya Kishafi, ni al-Imamu al-Buwaiti, al-Imamu al-Buwaiti wad-Darakiyu wa mimman istamalahu min ashabina al-muhaddithin al-Baihaqi wa akharun, na miongoni mwa wale ambao walikuwa wamefanyia kazi jambo hilo, min ashabina, katika watu wetu, kwa maana katika watu wa madhhabu ya Kishafi, almuhaddithin, ambao ni wanachuoni wa hadithi katika madhhabu ya Kishafi, al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi. Na al-Imam al-Baihaqi ni maarufu, ni alimun al-hafidh al-muhaddith, na ana sifa nyingi katika fani za elimu ya Uislamu, kwa maana ni katika wanachuoni wakubwa kabisa katika min ulama ya ahli sunna wal jamaa. Wa akharun, na wengineo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa amma aqwalu al-a'imma, na ama kauli za maimamu, kalfuqaha al-arba'a, kama vile kauli za wanachuoni wa kifiqhi wanne, kwa maana nakusudia maimamu wanne, wa ghairuhum, na wengineo, wa ghairihim, na wengineo, falaisa hujjatan lazimatan, sio hoja ambayo ilikuwa imelazimiana moja kwa moja, kwa maana kwamba ikiwa wamesema wao kwamba ndio ikawa ni hoja, la wala ijma'an biittifaqi almuslimin, wala sio ijma' kwa makubaliano ya wanachuoni wote.
Bal qad thabata anhum, bal kwa hakika imethibiti kwa wao, annahum, ya kwamba wao hao, nahau nasa, wamewakataza watu, an taklidihim, kutokana na kuwafuata wao. Walihadha, na kwa ajili hii, kana alakabiru min atba'i ala'immati alarba, walikuwa wale wakubwa katika wale wafuasi wa maimamu wanne, la yazalun, walikuwa hawajaacha kuwa, idha dhahara lahum dalalatu alkitabi au sunna, panapodhihiri kwa wao dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ma yukhalifu qawla matbu'ihim, dalili hiyo ikawa iko juu ya yale ambayo yanapingana na kauli ya yule mfuasi wao, ittaba'u dhalika, wao walikuwa wakifuata dalili hiyo na huacha yale ambayo au ile kauli ambayo ya yule mfuasi wao, wakati kauli hiyo ikiwa inapingana na dalili katika kitabu, ikawa kauli hiyo inapingana na dalili katika sunna. Yaangalie hayo katika Fatawa katika juzuu ya 20 ukurasa wa 10 mpaka 11. Wa hunaka kathirun mimman kanu yuftuna bilhadith, na anasema shekhe kwa maana Sheikh Ibrahim Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, wa hunaka kathirun, na kuna wengi kabisa, mimman, miongoni mwa wale ambao kanu yuftuna bilhadith, walikuwa wao wakitoa fatwa kwa kutumia hadith, wa yukhalifuna madhahibahum, na wakenda kinyume wakipingana na yale madhehebu yao, kabnul Hammam, kama vile Ibn al-Hammam, walkasani, na vile Alkasani, wasarkhasi, na Sarkhasi, hao wote min alhanafia, ni katika wanachuoni wa Kihanafi. Walikuwa hawa inapoadhirikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaifuata hadithi na anatoa fatwa kwa kutumia hadithi na anaacha yale madhehebu yao. Wa Ibn Abdul Barri, na vile vile Ibn Abdul Barri, wa Ibn Rushdi wa Shatibi min al-Malikiyya. Ibn Abdul Barri wa Ibn Rushdi wa Shatibi, hawa ni katika Malikia. Wa Ibn Daqiq al-Eid, na vile vile Ibn Daqiq al-Eid, wa Ibn Hajar min ash-Shafi'iyya, katika wanachuoni wa Kishafi, wa Ibn Qudama wa Ibn Taymiya wa Ibn Qayyim min al-Hanabila, na Ibn Qudama, Ibn Taymiya wa Ibn Qayyim katika wanachuoni wa Kihanabila, wa ghairuhum, na wengineo, au wa ghairihim, na wengineo, kathirun, wengi tu, wallahu a'lam, na Allah ndio mjuzi zaidi. Kwa hiyo katika maelezo haya inaonyesha wazi kwamba wanachuoni walikuwa wanashikamana na yale ambayo walikuwa wamethibiti katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Walikuwa hawana taassubi na madhehebu, walikuwa hawana taassubi na imamu, walikuwa hawana taassubi na shekhe, wala walikuwa hawana taassubi na kauli yoyote yule awe atakavyokuwa, bali wao walikuwa wanafungamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Kadhalika vile vile walikuwa wakishikamana na haki pale ambapo ile haki inapowadhirikia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi atuwafikishe kupita nyayo zao, tuwe ni wenye kushikamana na haki pale ambapo nitupodhirikia. Kadhalika vile vile namwomba Allah tuepushe na kuwa na taasubi ya madhhebu na kuwa na taasubi ya imam miongoni mwa maimamu, na vile vile tunamwomba Allah tuepushe kuwa na taasubi ya kauli yeyote yule ambaye atakayekuwa. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.